Moja kati ya stori kubwa hivi sasa ambayo inasambaa kwa kasi hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na video ambayo ikimuonyesha msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni CEO wa record label ya The African Princess. Hapa anazungumzia Nandy. Video yake hivi sasa inasambaa kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, TikTok na kwingineko, na ikimuonyesha kwa asilimia kubwa sana kutokana na muonekano wake na madai ya watu ambao wanakuwa wanadai kwamba Nandy hivi sasa ana ujauzito. Hii video ambayo naizungumzia hapa ikimuonyesha Nandy tumbo lake likiwa limejazia kwa kiasi kikubwa, na kwa madai ya wengi wanasema kwamba kwa muonekano wa tumbo la Nandy jinsi ambavyo lilivyo, bila shaka huu utakuwa ni ujauzito mwingine. Na video hii Nandy ameiweka mwenyewe na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, wakati ambao akionekana akiufanyia challenge wimbo wa Yami akiwa ameweza kumshirikisha Nandy, lakini pia vile vile mume wa Nandy kwa maana ya Billnass kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, naye pia amekuja kuposti hii video ikimuonyesha Nandy akifanya challenge ya wimbo wa Yami. Na kwa madai ya wengi ambao wamekuja kuiona hii video ambayo imewekwa na Billnass, wamesema kwamba kwa hili kopa ambalo Billnass amekuja kuliweka mbele ya tumbo la Nandy ni ishara kwamba Billnass anauficha ujauzito wa Nandy. Lakini hayo ni madai tu ambayo yameweza kutolewa na mashabiki ambao wameweza kuiona hii video. Na bado hadi hivi sasa kati ya Billnass pamoja na Nandy wote wawili hawajaweka wazi madai ambayo hivi sasa yanaendelea kuzungumzwa huko mitandaoni, wengi wakisema kwamba Nandy tayari hivi sasa ameshashika ujauzito mwingine. Lakini itakuwa sio jambo la ajabu kwa sababu Nandy pamoja na Billnass sasa hivi wapo katika ndoa na bado wana nafasi zaidi ya kuendeleza kizazi, kwa maana kuweza kuongeza mtoto mwingine. Na ukiangalia tayari Nandy pamoja na Billnass hivi sasa wana mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Naya akiwa na mwaka mmoja na miezi kadhaa. Kwa hiyo bado pia uwezo wa kuweza kuongeza mtoto mwingine kwenye familia upo kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile tunasema kwamba familia inapendeza zaidi ikiwa na mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Tusubiri kuona kwamba hichi ambacho mashabiki wanaendelea kukizungumzia kwamba Nandy hivi sasa tayari ana ujauzito ama itakuwaje kwaje hapo. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, usiache kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.